Unaendeleaje mtazamaji? Karibu tena kuungana na Manyuz TV uendelee kuhabarika kwa trending stories pamoja na habari zinazoendelea kushika headlines kwenye upande wa habari za kijamii, burudani pamoja na michezo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana ya tarehe 25 Januari 2023 amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 37 na kuwahamisha vituo vyao vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubakia kwenye maeneo yao ya kazi ya awali. Baadhi ya wakuu wa wilaya wapya walioteuliwa siku ya jana ni pamoja na Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka aliyekuwa katibu wa itikadi, siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Jafari Mohamed Haniu aliyewahi kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe na wengineo wengi kutoka katika nafasi zao mbalimbali. Katika wakuu wa wilaya hao 48 waliobadilishiwa maeneo yao ya kazi, wapo wakuu wa wilaya waliokuwa wakihudumu katika mkoa wa Dar es Salaam na kupelekwa katika maeneo mengine ni pamoja na Jokate Albani Mwegelo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga na nafasi yake kuchukuliwa na Mwanahamisi Athumani Mukunda aliyekuwa akihudumu katika wilaya ya Bahi. Godwin Clydon Gondwe aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi na nafasi yake kuchukuliwa na Saidi Ahmed Mtambule aliyekuwa akihudumu wilayani Mufindi. Heri Dennis James aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu na nafasi yake imechukuliwa na Hashim Abdalla Komba aliyekuwa akihudumu wilayani Nachingwea. Ng'wilabuzu Ndatwa Ludigija aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ilala amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba na nafasi yake kuchukuliwa na Edward Jonas Mpogolo aliyekuwa akihudumu wilayani Same. Fatma Almas Nyangasa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na nafasi yake kuchukuliwa na Halima Abdalla Bulembo aliyekuwa akihudumu katika nafasi hiyo wilayani Muheza mkoani Tanga. E bwana, ni uteuzi pamoja na mabadiliko yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku ya jana kwa wakuu wa wilaya mbalimbali nchini Tanzania. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Kwa sasa ni kuage tu, usiache kusubscribe kuendelea kupata habari kama hizi kila wakati zinazoendelea kukujia kwako huko uliko na kuendelea kuhabarika mara kwa mara. Ni kuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Chao.